Bila shaka unaikumbuka ile video iliyosambaa ya kijana binti mdogo ambaye alionekana akifanyiwa vitendo ambavyo si vizuri, na ilitoka taarifa kwamba watuhumiwa wamekamatwa na aliyehusika kuwatuma hao vijana ilikuwa inaonekana kwamba ni afande. Sasa taarifa mpya ambayo imetoka imeibua hisia tofauti sana, ambapo inasema hawakutumwa na afande, binti wa Yombo alikuwa kahaba. Hiyo ndio taarifa mpya ambayo imetoka. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Theopista Mali amesema jalada la kesi la vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti aliyedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. Vijana hao wanadaiwa kutumwa na afande, wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandao. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengi wanne kati ya hao ambao wakiwemo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria ya kusambaza picha mjengeo video kwa tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. Jana Jumapili Agosti 18, 2024, RPC wa Dodoma Theopista akizungumza na Mwananchi lililotaka kujua ni kuendelea juu ya watuhumiwa hao. Alisema katika uchunguzi jeshi la polisi libaini vijana hao waliotumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza kahaba. Neno askari ni general jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tuliliacha hivyo, alisema kamanda huyo. Sasa baada ya hii taarifa watu wengi wamecomment na kuona kwamba hii mbona kama haijakaa sawa. Kisa kahaba ndo afanyiwe vitendo kama hivyo, na watu wanasema kama jeshi la polisi kwa nini limeamua kutoa taarifa hiyo. Huyu anasema mmeanza kuteteana fresh, fungeni hilo jarada na hao watoeni, tukutane nao mtaani, tufungue mahakama, zitumie. Okay, sawa. Anasema okay. Kwa hiyo msamaha ulikuwa anaombwa afande yupi? Anasema ila hii nchi okay, ngoja nikae kimya maana kwetu maskini tu. Kwa hiyo kahaba ruksa kubakwa nchi hii? Anasema kwa hiyo ruksa kurekodi na kutuma mitandaoni sababu ni kahaba, sio? Huyo mama anaongea kama hajazaa yani. Anasema ndio maana anasemaga siku zote dunia hakuna haki, ukitegemea binadamu mwenzio akupe haki yako sawa na kulazimisha maji yapande mlima. Anasema RPC Dodoma, you need to step down. Huwezi kuhalalisha vitendo vya ukatili eti watu walilewa, wamevuta bangi na mtuhumiwa mmoja. No, askari wa JWTZ na sio uongo. Kwa hiyo ukifanyia kazi vyombo vya ulinzi na usalama una haki ya kumtumia kununua kahaba, mkafanye group sex then mkarekodi tukio mkijigamba, alafu baadaye mkisambaza mitandaoni na utatetewa. Anasema maana nimelia sana. Anasema kwa hiyo kama kahaba ni ruksa sasa kurekodiwa, je, angekuwa ndugu yako ungesema hivyo? Anasema kwa hiyo binti akiwa kahaba ndio anaruhusiwa kubakwa. Anasema then nini kimewathibitisha kwamba alikuwa kahaba? Ni mtu gani aliyehojiwa akasema alikuwa ni kahaba? Jamaa anahoji hapo. Anasema hizi siasa kwenye maisha ya watu. Anasema kwa Mungu kesho kuna kazi sana, ila Mungu ni mwema, kila mtu atavuna kwa alichokipanda. Anasema sasa ndio wamnyime. Okay. Anasema kumekucha. Anasema yani huyu mama unafikiri sio mwanamke aliyezaa. Anasema hivi huyu hana watoto wa kike? Mungu tusaidie haki itendeke. Anasema da hii nchi se. Anasema acheni siasa nyie polisi, mmeona Watanzania ni maboya, mnataka kufukia kiswada. Anasema kahaba hana haki. Anasema afande kama kachagua upande. Anasema nilijua tu hapo lazima wamtoe kwenye kisanga huyo askari, hizi ndio TZ bwana. Anasema RPC Dodoma. Okay. Anasema afande ni kama kaamua kuwaongezea watu hasira hivi, nchi ya ajabu sana hii. Anasema kahaba sio mtu. Anasema niulize tu kwa hiyo akiwa kahaba ndio aingiliwe na watu wote wale, sio?
Anasema sasa msamaha alikuwa anaomba nani jamani? Anasema mmetuweka viazi tu serikali ukute hata darasa la saba alifeli. Sawa, tuendelee kujifukiza tu jamani. Anasema kabisa tena mzoefu sugu. Anasema lakini ukisikia video hiyo wanaosikika kumtaja afande ni wabakaji na si binti. Anasema hakuna kitu kama hicho, huyo binti hawezi kuwa kahaba. Yani hii serikali yani haina haki na kidogo, hata watoto wenu watafanyiwa hivyo hivyo. Kweli wewe ni mwanamke, unatoa wapi ujasiri huo? Ebu vaa viatu vya mama na huyo binti kweli jamani, walitumwa sema mnajificha na Mungu atoacha salama. Anasema huyu afande hafai kabisa, anajaribu kutuambia nini? Ana watoto kweli huyu mama? Ana watoto. Mungu afande afanye jambo kwa ajili yake. Anasema mbona huyu mama mbaya sana. Anasema ila hii nchi da, hapana, ngoja tunyamaze. Anasema kwa hiyo mnataka kutuambia nini? RPC jua Mtanzania wa leo sio wa miaka 10 iliyopita. Anasema haki inaibiwa. Anasema kahaba anaruhusiwa kulawitiwa. Anasema asante nchi yangu. Anasema du. Anasema limeibukaje kwenye mipaka ya Dodoma habari ya Jeshiba. Anasema sina mwanasheria mimi. Anasema kwa hiyo kahaba ruksa kubakwa na kulawitiwa. Tunawataka waliobaka na kulawitiwa wajulikane, huku wengine sasa hatuna haja nao. Anasema kwa hiyo polisi imetoa hukumu wakati sio mahakama. Anasema kubebana tu, angekuwa mtu wa kawaida hapo. RPC akae kando kwanza, ana ndugu na afande pia, hata wale wabakaji. Hii nchi, anasema Mwenyezi Mungu anakuona afande. Anasema kama mahakama inasema hivyo hakuna haki iliyotolewaga hapo. Anasema huyu RPC tofauti yake na wale majamaa sawa. Anasema ilikuwa kwani hadi ilikuwaje kwani mpaka kahaba? Anasema ule msamaha ulikuwa unaombwa askari nani? Anasema sawa, ndio hawakutumwa na afande. Swali langu moja, mbona nguo walizovaa zina utata? Hata kama alikuwa kahaba, mbona tumwogope Mungu. Anasema du, dunia simama nishuke alo. Nikajua nimemaliza yote. Anasema kwa hiyo mtu akiwa kahaba ndio afanyiwe vile nchi hovyo sana hii fio. Anasema once again ukisema ukweli wanakuzima kama analog kwenye digital. Nashukuru na hema, Mungu niepushe na tindikali. Anasema hawa askari ndio maana familia zao zinakuwa za hovyo sana kwa sababu ya dhulma wanazozifanya. Wanaleta utetezi wa kijinga kabisa. Acheni siasa kwenye maisha ya watu. Wewe una watoto, angefanyiwa hivyo wa kwako au mdogo wako, sidhani kama ungetoa majibu hayo. Swala la msingi ni ukatili umefanywa, simamia sheria, acha ushabiki. Unataka uwajibikaji hata kama ni wewe umehusika, hacha kuruka uonevu. Anasema alobakwa kwa kahaba, neno askari halifafanuliki. Sawa, what's your comment? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.